Ila swali letu linabaki kwamba unafanana na nani? Ning'we utubile. Who do you resemble? Siku moja nikiwa darasani nafundisha vile vitoto vidogo. Nimekuwa mwalimu wa shule zote mbili, nimekuwa mwalimu wa primary, nimekuwa mwalimu wa sekondari. Sasa vile vidogo wakati mwingine mara nyingi sana huwa vinapenda sana vijibu swali la mwalimu. Hata ukikaambia kamoja tu, wewe nenda uhakikishe umenyolewa kesho uje ukiwa umenyolewa nywele. Kila kamoja hata kama vipo 50. Kila kamoja kanasema hata mimi, hata mimi, hata mimi, mpaka useme ndio za kutosha. Sasa siku moja nikawauliza wale watoto wadogo tu mle darasani, unafanana na nani? Kamoja kaliruka juu kakasema nafanana na baba yangu. Kalifurahi sana. Ni kama yule mtoto alikuwa ameishi maisha yote akisubiria mtu amuulize lile swali. Alafu alikuwa anatamani lile swali liulizwe mahali ambapo kuna mashahidi wengi watakaosikia jibu lake. Ndio maana kaliruka, yani kitendo cha kujibu lile swali alijibu kwa kusimama na kuruka juu na kusema nafanana baba yangu. Kasema Peter amefurahi kweli. Siku moja wakati mwingine tu, wakati wa nadhani inaendelea hivyo mpaka leo hii. Wakati fulani nikiwa mkurugenzi wa idara ya uchapaji, nyumba mle mle unamoishi ndimo humo inakuwa ofisi. Sasa nikiwa nimekaa ofisini kwa maana ya sebuleni, basi na huko ndani nikasikia mtoto wangu mdogo tu, kale kadogo tu ka miaka kama miwili mitatu hivi, kameanza kuongea tu. Kakamwambia mke wangu, okay, kwa yake kalimwambia mama yake, akamwambia mama, unajua namfanana baba. Sasa mama naye badala ya kukapongeza, wanawake nao sijui wakoje. Yaani ukianzisha tu ubishi hata kama wewe ni mdogo kiasi gani, anaanza naye kujitetea. Nikasikia mke wangu naye akikaambia kale katoto, hata mimi nina babangu ambaye namfanana. Yaani aliona kama vile ameshindwa, yaani kama vile ameshindwa, is overtaken. Sasa akaona ajitetee kwa kukaambia kale katoto, hatu nine na tata wetu nontu vile. Watu wanapenda sana wafanane na wazazi wao. Unafanana na nani? Sasa kuna kituko hiki, ni kituko, ni kisa, ni kisanga. Ni kitu ambacho sio kizuri, lakini nitakwambia kwamba kuna kijana mmoja ni hapa Kuria. Alizaliwa, akakulia shule, shule, shule. Alipomaliza shule akaenda tena shule nyingine kubwa, shule kubwa kule. Alipotoka huko akaajiriwa jeshi. Akawa tena ameajiriwa cheo kikubwa huko huko, akaenda huko. Yani wewe kwa machomba kene taruchi ibichichichi bino igaralisi ching'ombe monoiga. Kumbe wale watoto wanaochunga chunga ng'ombe humu kidogo kuna elimu nyingine wanayo nzuri tu ambayo wale wa kulia kwenye kumachomba chomba hayo hawapati. Sasa yule jamaa yangu akawa imefika wakati wa aoe sasa. Akawa hajajua aoe nani. Sasa dada yake wa baba mdogo wakamwambia tu kwa kupendekeza, sema kwamba kuna rafiki yangu tulisoma naye, nadhani atakufaa. Sasa jamaa akaenda akamtii, akamsikiliza dada yake msuba atiaga mbere gwiki nkyoraga. Akatii, akaenda akaoa yule binti aliyependekezwa na dada yake. Sasa yule dada ameolewa, amekuja na ni huko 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 pazuri huko. Sasa wakiwa huko, mama wa watu ikafika, kumbe ameolewa akaenda na mimba ya watu. Na sasa bahati mbaya sio Waafrika kama sisi hapa Getong'anya. Lakini akaenda wakati wa kuzaa akazaa kamtoto kamwarabu. Sasa mle ndani katoto hakafanani baba, hakafanani mama, hakafanani mjomba, shangazi wala yeyote humo ndani. In that family circle hakuna mtu kanafanana. Sasa yule baba akiwa amekaa na katoto hakajui, kanatembea tu kanatambaa kumwelekea yule baba. Naye baba amechukia sana. Mimi mtu na cheo changu kikubwa hivi tena kwenye kabisa forces, alafu mtu kanakuja kuzaliwa nyumbani kwangu ambako kaovyo ka hivi. Alafu ni Mkuria sasa.
Sasa na ndugu zake wale wakubwa wakubwa wenzake mule kazini wanakuja kumtembelea, au kuna jirani amekutembelea au ni mgeni amekutembelea na katoto. Maswali kama yale yameshamuumiza yule mtu. Sasa karagura kuyalewe hara na kasirika, wakati mwingine na kapiga na kofi la hapa nyuma. Tando raho. Na unajua yule mwanamke hawezi akasema kwa usalama wake. Alafu madogo zake na yule mtu wawili walikuwa wameenda wote wawili chuo, wa kike na wa kiume. Na vijana wanavyopenda raha, wakiona ndugu yao kaka yao na kazi nzuri huko kwa machomba, wakiambiwa sasa ni wakati wa kupumzika miezi mitatu, badala waje nyumbani wasaidie wazazi, wanakimbilia kule wanakoangalia TV na kuangalia mambo mazuri mazuri huko. Na vijana wanajua hawapendi vijiji sana, wanaenda kukatalia huko miezi yote mitatu, katoto kanapigwa teke usisi runo hero runo runo romongu runo, na yule mama hawezi akasema. Na kinachokatesa kale katoto ni kwamba hakafanani yoyote in that family. Okay, mwisho wa siku ninavyokuambia uchungu sasa, yote hayo yalikuwa ni 9, sasa yanakamilika 10, katoto kakawa kamekufa. Sijui kilifanyika kitu gani, but the child passed on. Sasa tena hatari zaidi ambayo ni baya zaidi kwa yule mwanamke, kale katoto hakakuzikwa kwenye ile familia ambako ameolewa, kakarudishwa kwenda kuzikwa nyumbani kwao huko alikoolewa kutoka, kwa sababu hii familia haioni kama ni msiba, inaona kama vile by the way, kama hawaoni kama ni msiba. Hata wakati mwingine kaumbwa kakifa, watu wanaacha hata kwenda shambani, katika sisi alikuleka kono tutaka ya mugono. Lakini haka kwa sababu akafanani mtu yeyote hapa nyumbani, kazi zinaendelea kama kawaida, yani kama vile sio msiba. Kwa nini? Hakajafanana mtu yeyote in that family. Unafanana na nani? Hapa Yesu anasema ametuachia kielelezo, tufuate nyayo zake, tumfanane. Unafanana na nani? Kitong'anya. Mungu, neno la kwanza alilosema Mungu kuhusu binadamu lilikuwa linahusu kufanana. Katika Mwanzo 1:26 anasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa Kiingereza anasema vizuri, anasema after our image, after our likeness, exactly kama tulivyo, tutenge omuntu nanga bwaitu na tutubire. Mungu naye anatamani sana watu wamfanane. Tangu day one Mungu alisema nitengeneze mtu anayenifanana. Yaani Mungu naye anatamani watu wamfanane, maana kiumbe cha kwanza, mbegu ya kwanza aliyoidondosha hapa duniani ya kutoka mikononi mwake, kazi ya mikono yake ya kumfanana. Na tena mara ya pili Mungu akafika mahali fulani akaangalia yule mwanamume yule nani yule Adamu, akamwangalia akasema omuntu no aburo no vitu bweni. Sasa Mungu akaconclude sio vizuri kuishi bila mtu wa kukufanana. Akamwambia no tebu yamenya atano no batu bwenehe, nitamtengenezea mtu wa kufanana naye. And kufanana is the plan of God. Ni mpango wa Mungu kwamba pawepo na mtu wa kufanana na mwingine, nani afanane na nani. Lakini zaidi sana hiki ninachokisemea kwa sababu ni Injili, kufanana na Mungu. Na ndio maana ametuachia pale kielelezo, nitafanana na yeye. Kuna watu hapa duniani wengi tu nimewaona hapa kwenye mitandao. Binti mmoja akaamua akaenda kwa daktari, tena kwa gharama kubwa tu, kamwambia daktari, natamani sana niwe na nifanane kama hivi ninavyokuambia. Ondoa mbavu 3 hapa na nyingine 3 hapa. Na madaktari huko hospitalini wanakuaga na kitu fulani wanaitwa incinerator. Kipande chochote, kiungo chochote cha binadamu kilichotoka hakitupwi tu, kinaenda kinapigwa petroli, halafu kinaunguzwa, kinachomwa moto, kinakuwa majivu. Mwisiki urakairusega uninda rusibuchimba ruisatu hano nichinde isatu hano. Maana aligundua kwamba hata anapofunga mkanda haukai vizuri, akatamani kiuno chake kikae kama kiuno cha kikae kama nani jagi la maji. Akatamani yeye awe ndio mwanamke peke yake ambaye ukimwangalia na umbo tofauti na wengine. Wengine unajua wanapenda kuwa mara figure 8, sijui hapo wengine figure 9, sijui kuna figure 7, sijui. Lakini hapa nasemea huyu ambaye yeye alisema mimi natamani kiuno changu kikae kama jagi la maji. Akaondolewa mbavu 3 huku na huku 3. You can Google and get that one. Lakini sio sasa hivi. Mwingine naye akamwambia daktari, akamtengeneza kama afanane fanane na chui.
Mpaka vidole vikatengenezwa vikawa kama vya chui, macho, muonekano wake ukawa kama chui. Na hapo wanatumia pesa nyingi sana. Kuna nchi moja inaitwa Marekani, pamoja na nguvu zao zote wakaja hapa Somalia. Mimi hapo nilikuwa tayari ni kijana mkubwa, nilikuwa nawasikiliza mwaka mzima, wanatafuta mtu anaitwa Farah Aidid, wampige wamuue, lakini hawakumkamata hata siku moja. Kwa nini? Kuna utaalamu fulani tunaita plastic surgery, ambao mtu anaenda anatengeneza watu wengine wa kama yeye, wanafanana na yeye. Sasa watu walitengenezwa wanaofanana na Farah Aidid wengi tu. Ukimkamata ukatangaza umemkamata Farah Aidid, unasikia Farah Aidid anakusalimia jioni pale kwenye TV. Tumugotere, unakuta tu asubuhi anakuambia morning people, bado safari bado. Na walipigwa mwaka mzima mpaka wazazi wa Marekani wakasema tuletee watoto wetu nyumbani, turudishie watoto wetu. Hawakumkamata. Na Somali ni kulengana na uni Somali ni kibara kya bantu abarambuku. Lakini pamoja na kwamba na barambuku walimchanganyia mafaili Marekani kwa sababu ya plastic surgery, wamechongwa chongwa wengi wanaofanana na Farah Aidid. Kumkamata ikawa shida. Unafanana na nani? Hapo kuna neno limeandikwa I will. Mwalimu wangu wa Kiingereza sijui alifanyaje, alinipeleka mahali ambapo neno will linamaanisha plan. Ina maana I plan to go and lead like Jesus. Natamani niende, napanga niende, nifanane na Yesu, nifanye vitu kama Yesu. Na hilo linawezekana. Kuna mambo ambayo Yesu akifanya kwako utafanana na yeye. Na ukishafanana na yeye ndipo utapata ufalme wa mbinguni. Danieli 7:18, mtu asome pale. Danieli 7 mstari wa 18. Alafu baadaye mwingine ataangalia Zaburi 16 mstari wa 3. Lakini pia Leviticus 20:26, 21 mstari wa 6. Alafu utakuwa na Filipi 3:20-21. Nataka Danieli 7 mstari wa 18.
Lakini watakatifu wake aliye juu,
Ukifanana na Mungu utapata faida gani? Mungu, kwa nini Mungu anataka watu wamfanane fanane, wafanye ibada kama yeye, wabatizwe kama yeye, waabudu kama yeye, wawe watiifu kama yeye, watunze sheria kama Yesu? Maana yake nini? Watafaidi nini? Kwani nkioranyora ndanyirutubire nokwe. Kumfanana Mungu utapata nini? Hebu soma.
lakini watakatifu wake aliye juu,
Watakatifu wake Mungu. Ukimfanana Mungu utakuwa mtakatifu.
amen, wataupokea ufalme
Hiyo ni moja, Wataupokea ufalme. Yaani ukimfanana Mungu utapokea ufalme. Jamani, hayo mambo ni madogo, makubwa sana, tena mazuri mno, baraka tele.
Makubwa.
Kwamba kumfanana Yesu utapata nini?
Amen.
Utakuwa mtakatifu, halafu utapata ufalme,
na kuumiliki wa ufalme milele.
Na kuumiliki huo ufalme milele milele na milele. Sio jambo la siku mbili. Asante sana mtumishi. Sema kwamba kwa nini tumfanane Yesu? Tunatakiwa tumfanane Yesu ili tuwe watakatifu, na tukisha kuwa watakatifu tutamiliki ufalme wa mbinguni. Ukishamiliki ufalme wa mbinguni, sio kwa wiki moja kama makambi yetu ya Getong'anya. Hapana, ni kwa maisha yote, milele zote, forever and ever.
Amen.
Amen.
Sio mambo madogo kumfanana Mungu, sio mambo ya aibu, ni mambo ya baraka, mambo ya utukufu, mambo ya heshima, kwamba kenyora nutubire nokwe. Mungu atasema onono yangu tuna vema, mtumwa mwema, mama unaenda kama ninavyotaka. Halafu kuna msomaji mwingine unaweza ukatusomea Zaburi 16 mstari wa 3. Au kama umepata Leviticus 20:26, 21 mstari wa 6.
16.
Ndiyo, nasemaje? Sasa hizi tunaambiwa kwamba mtakuwa watakatifu getong'anya. Kwa nini? Mtumishi umepotea tena.
Hapana, acha nirudie.
Yes.
Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi,
Na bonyumura baba oleru kunokwe.
kwa kuwa mimi ni Bwana
Kukuba unio munene wenyu mimi Bwana.
ni mtakatifu,
Wenokwe no muhoreru.
nami nitawatenga.
Asante. Igapo itokuika tobe abahoreru kare no kwaringe muhoreru. Kama binadamu tu anaamua akasema nibadilishe vidole vyangu vile kama vya chui.
Nibadilishe sura yangu iwe kama ya fulani, nifanyie hiki, nifanyie hiki. Kuna wengine hata wakati mwingine wanajichubua wawe weupe. Mnaona Mugabe wakati mwingine tulikuwa na kitu tunaita Mugabe quotes. Alikuwa anasema hivi, inavyoonekana watu wote wanatamani kuwa kama albino. Sasa wakisha kuwa albino, albino naye atatafuta rangi nyingine huko mbele mbele, atasogelea, maana mnamsogelea. Maana albino amegundua mnamsogelea sogelea, mnataka muwe kama rangi kama ya albino. Sasa naye anatafuta rangi nyingine huko mbele mbele huko aende, ili mtakapofika pale alipo na yeye awe amesogea. Sasa watu wanatamani kuwa kama nani? Lakini hapa tumeachiwa kielelezo, tuwe kama Yesu.
Amen.
Hakuna kipimo kingine. Hebu soma Zaburi 16 mstari wa 3.
Watakatifu waliopo duniani
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora wao.
ndio walio bora,
Amina.
Amina.
Yes, ukimfanana Mungu hapa duniani, akikuangalia anasema bora huyu, bora getong'anya, bora rebora he.
hao ndio niliopendezwa nao.
Hao ndio niliopendezwa nao. Mungu anasema ukimfanana anapendezwa na wewe.
Amen. Amina.
Yaani hawezi Mungu kusema huyu ndiye anayependezwa naye unless umemfanana. Na kumfanana ni kuwa mtakatifu, kuzishika amri zake.
Amina.
Juzi niliwaambia hapa kwamba kuna watu wa ajabu ajabu sana, wanasema I want to behave like Jesus, lakini anapotaka kubehave kama Yesu habatizwi kama Yesu, hana habari ya ibada kama Yesu. Yesu anaweka sabato yake, wao wanaweka sabato yake, na anasema ni kama Yesu. Na Yesu amesema watakatifu. Hebu rudia hiyo, rudia tena binti.
Watakatifu waliopo duniani
Abaweru baba gokibara kono mbaba iya
ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
bayomba bagontegeria.
Amina.
Hey, kuna wakati mwingine natamani ningenyamaza, mwingine ahubiri. Sikiliza, okutube nokwe ningutubire mbintu byogokora ningutubire. Unafanana na nani? That's a question on the floor. Unapolijibu uone pale pa Petro wa kwanza 2:21 anaposema nitakwenda kufanya vitu kama Yesu. I will go do things like Jesus. Haipo. Mungu hafananwi fananwi kwa mdomo. Wewe ukamwambia ningutubire noko, hamna. Hamna. Lazima umfanane kwa kuwa mtakatifu. Na ukiwa mtakatifu unakuwa bora. Ukishakuwa bora unampendeza Mungu. Alafu eno kwe gobu yagambika neno monto getong'anyo no antubire. Mungu anayotaka kuja kuwachukua ni wanaomfanana tu, watakatifu tu. Haumfanani Mungu, basi utakuwa unafanya vitu vyako. Ndio maana ile nani yule Mathayo 7:21 anasema utakwenda kwake utamwambia na akabinile sana. Nilikuwa na akarusiria TV hui. Nilikuwa nafanya miujiza mpaka hata watu wafu wanafufuka, vilema wanatembea. Nilifanya yote hayo. Atakwambia utarua unitubire ronde hatuzikorumwe. Atakwambia toka. Sikuwajua, hata sikukujua ulipokuwa unafanya hayo mambo. Kikubwa hapa ndugu yangu, Getong'anya, tumfanane Mungu.
Amen.
Amen.
Huo ndio wito wa leo kwamba unafanana na nani. Lakini katika hii kitabu cha, kuna kitabu kinaitwa Wafilipi 3 mstari wa 20 mpaka 21. Kama kuna mtumishi wa Mungu amepata hiyo anaweza akasoma, eh? Ndiyo. Kwa maana sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Bana batubire ndokwe wabonkulyoba.
Amina.
Kukura kulyobayo. Turaganya umutulya endokwe Yesu monene. Sina moja. Unakucha Yesu anakuja na plastic surgery, nguchane na plastic surgery yae. Ino yanga yake ya kufanyaje? Wewe unanipa muda na mimi natafsiri ndugu yangu. Wewe unasoma bulu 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 alafu na.